Eneo, yani mtazamaji wetu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Kapaka TV angependa kufahamu utofauti gani kati ya Yanga ya Nasreddine Nabi na Gamondi wa wakimuta Master, hasa katika eneo la umaliziaji, eneo la mwisho kwenye eneo la master, kwenye eneo la kufunga yani.
Moja kati ya vitu vigumu ni hivyo kuvingamua. Iko hivi, Gamondi alikuwa Nasreddine Nabi alikuwa na Mayele.
Ndio.
Mayele ambaye sio mshambuliaji wa kusubiri aletewe mpira kujitengea kieneo. Atakuja kuchukua mpira hata kwenye 18 huku yenu kwenye zoni yenu. Anaweza akakimbia nao mpaka akaenda kufunga au akachukua hapa nyuma mstari wa kati akaenda kutengeneza nafasi. Alikuwa anasaidia timu sana. Yale magoli 17 kwenye ligi hayakuwa ya masiara, ilikuwa ni ile skills alizonazo. Maana yake zinamuongezea kitu mwalimu. Wanasema kwenye coaching, mwalimu ukiwa na wachezaji ambao game understanding yao ni kubwa, inakurahisisha kazi hata kimbinu namna ya kwenda kudisplay uwanjani. Ndio kilikuwa kinamsaidia sana Nabi. Ana mtu ambaye ni finishing mzuri, mbali na finishing yake, lakini pia anasaidia timu wakati haina mpira kuja kuchukua nyuma. Alafu akawa na wachezaji ambao wanajitolea wanakimbia sana, lakini mwisho wa siku nitabaki tu alikuwa na Mayele. Gamondi amekuja timu ambayo kwenye eneo la pure number 9 clinical finish haina. Amekuja Fizi Konkoni kafeli.
Oni
Joseph Gwede anaonekana kulegalega, maana yake ndio mara nyingi sana anamtumia Mzize.
wanamziza.
Mzize huyu bado ni junior, ndio mwalimu ana implement vitu kwake apate hiyo experience asaidie timu. Hilo nitakuwa uwe na jicho pana sana, jicho la mwewe ndio ujue kumuelewa Mzize, otherwise utakuwa unamlaumu tu kila wakati. Mwisho wa siku, baada ya misimu miwili mitatu minne huko nyuma, atakuwa mtu hatari sana kama mwenyewe atatuliza kichwa. Bahati nzuri Gamondi anakosa mtu ambaye ni finisher, clinical finisher kwenye eneo la ushambuliaji, lakini akabahatika kuwa na attacking midfielder wa kisasa kabisa, modern attacking midfielder ambaye anakuofa ukimpa space, alafu yeye kiasili ana kasi, atakumaliza. Ni Gamondi ambaye ana Aziz Ki, ana Pacome, ana Max Nzengeli, lakini pia bado anaye Aucho ambaye kuna wakati kama timu imeuchukua mchezo atakuja kuongeza namba kwenye kufanya pressing. Hawa wote wanakupa assist, wanakupa magoli, wanaifanya timu pinzani iwe busy kwenye zoni yao. Kwenye zoni yako wakikufanya ukiwa busy ndani ya dakika 1.5 mpaka 2 utaadhibiwa tu, yaani utafanya makosa. Kwa hiyo Gamondi kafaidika kuwa na modern attacking midfielder ambao ni full package, wanafanya kila kitu, wanaifanya timu ibalance kwenye kila eneo la uwanja, wanakimbia kilomita nyingi sana kwa faida. Hiyo ndio faida ambayo anayo Gamondi. Gamondi kipindi kile kuna wakati alikuwa anamtegemea Faisali amsaidie akicheza kama playmaker nyuma mshambuliaji nyuma Mayele. Kuna wakati Aziz Ki anakuja, kuna wakati anafeli, ndio maana kuna wakati mechi zilikuwa zinaamuliwa na Mayele. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ndio tofauti ya ile Yanga ya Gamondi na Yanga ya Nabi na hii Yanga ya Gamondi.
Umeuzungumzia eneo la ukuta wa Young Africans ambao linaongozwa na Djigui Diarra kwenda mpaka eneo la midfielder. Ni eneo imara, ila umeweka ulakini kwenye eneo la umaliziaji ambapo Yanga wamekuwa magoli mengi yakifungwa na viungo. Unaweza kusema kwamba Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili linalokuja waweze kutafuta striker wa kuweza kusimama pale ni kama namba 9 ambaye ndo mfungaji mwenyewe, ni automatic kwamba mfungaji permanent.
Bahati mbaya bana, sio tu Afrika, ni dunia sasa hivi na uhaba wa mastreka. Inaweza ikawachukua Yanga hata miaka mingine mitatu kumpata Mayele tangu alivyoondoka kina Tambwe, Na kadha wa kadha. Iliwachukua muda mwingi sana kumpata Fiston Mayele, lakini hiyo haiwezi kuwafanya wabweteke wasitafute mshambuliaji. Lazima waonyeshe kwa nini walifika robo fainali. Lile fungu ambalo wanapewa, tenga hata milioni 500, nenda kamnyang'anye mtu striker. Wapo, inawezekana tu kuwapata. Yani kwa mfano kwenye hizi timu zetu hizi huenda kunyang'anyana na mchezaji na hali ikawa ngumu, lakini kuna baadhi wanapatikana kama walivyofanya kwa Kennedy Musonda, walimnyang'anya TP Mazembe, ni sehemu ya mchango kwenye timu. Kwa hiyo kama wataweka hela mezani nzuri, wanaweza akapata mtu, lakini bado cha kwanza kabla ya kufikiria striker, kipaumbele cha kwanza kabla ya kufikiria striker, Pacome kwa gharama yoyote asiondoke, Aziz Ki aongezewe mkataba hata kama una miaka 3, Max Nzengeli hivyo hivyo. Yaani wale ambao ni key players kwenye eneo ambalo wamesaidia timu msimu huu hadi sasa inafika hapo, kwanza wasiondoke, wawashawishi. Alafu sasa ndio nakuja swali jambo la pili kwenye kutafuta clinical striker mithili ya Mayele.
Inakuja jambo la pili kwenye kutafuta striker mithili ya Fiston Kalala Mayele. Hii ni Kapaka TV. Usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Isa Othman. Nilikuwa na MAREGESI Nyamaka hapa kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika anga hili la kimichezo. Asante.